Mgema dhidi ya Jamhuri, Jamhuri dhidi ya Amos Noman, Jamhuri dhidi ya Safari Moses, Musa Abimeleki dhidi ya Jamhuri, Mtoto Edward Sokoine.
Venance Bwakisa, shahidi wa saba wa jamhuri katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, ambaye ni mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Arusha, amesema baada ya kuwahoji Noman Yasini pamoja na Sajirn Saaadi alibaini hawana makosa kama ilivyodaiwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ya kwamba wana makosa ya uhujumu uchumi. Akiongozwa na wakili wa serikali Abdalla Chavula mbele ya jaji mfawidhi Odira Amoro katika mahakama ya hakimu mkazi, shahidi huyo Bwakisa amesema baada ya kuwahoji alibaini kwamba vijana hao hawakutenda kosa lolote ikiwemo kosa la uhujumu uchumi na kwamba alimtaarifu mkuu wa polisi wa wilaya baada ya mahojiano na baadaye kumpa taarifa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha Kenan Kihongosi. Baada ya siku kadhaa, Lengai Ole Sabaya alirudi kituoni hapo na kupewa taarifa kuwa hawana kosa, ambapo mshtakiwa namba 2 Sylvester Nyegu alikwenda kwenye gari ya Sabaya na kuchukua simu mbili za Hajirin Saadi pamoja na Norman Saad na kuwakabidhi. Bwakisa amesema Sabaya hakupekuliwa wala kukamatwa kutokana na nafasi yake ya ukuu wa wilaya aliyokuwa nayo kwa kipindi hicho kwa kuwa upelelezi ulikuwa unaendelea. Amesema baada ya hapo alitoa maagizo kwa vijana hao wasindikizwe nyumbani kwao kwa kuwa walikuwa na hofu ya kuogopa kutekwa tena. Bwakisa anasema akiwa kwenye shughuli zake za kipolisi alipigiwa simu na mkuu wa polisi wa wilaya na alipofika kituoni alimkuta diwani wa Sombetini Bakari Msangi akiwa na mke wake, huku Bakari Msangi akiwa na alama nyingi usoni huku damu zikiwa zinavuja masikioni. Baada ya kufanya mahojiano na shahidi huyo, alieleza Sabaya akiwa na kikundi cha vijana walimvamia na kumpiga pamoja na kumpora fedha shilingi 390,000 na kuzungushwa sehemu mbalimbali na baadaye akaachiwa na kuripoti polisi. Bwakisa anasema kutokana na hali ya Msangi alitoa maelekezo wajaze PF3 na baada ya hapo waliondoka naye hadi hospitali ya mkoa ya Mount Meru ambapo Bakari alianza kupata matibabu. Shahidi huyo ameonyesha fomu hiyo ya PF3 ambayo ilitumika kwenye matibabu ya Bakari Msangi ambapo mahakama imepokea kielelezo hicho kitumike mahakamani hapo. Akiulizwa maswali na wakili wa utetezi Moses Mahuna, anasema operation iliyokuwa inafanywa na Sabaya haikuhusisha chombo chochote cha dola. Akiendelea kujibu maswali, Bwana Bwakisa amesema hakukamata silaha yoyote kutoka kwa Lengai Ole Sabaya kwa kuwa hawakumfanyia upekuzi, lakini walipata taarifa kutoka kwa walalamikaji kwamba kuna silaha zaidi ya 5 zilizokuwa kwenye tukio hilo. Akiendelea kujibu maswali ya mawakili hao, shahidi huyo amesema kwamba waliomwandika maelezo Bakari Msangi, mmojawapo anafahamika kwa jina la Caleb ambaye kwa sasa ni marehemu, na mwingine aliyemtaja kwa jina la Unuku ambaye tayari amekwisha kustaafu. Bwakisa amesema hakuletewa malalamiko yoyote kutoka kwa Bakari Msangi kuhusu askari aliyefahamika kwa jina la Unuku ambaye alikuwa akimwandika maelezo Bakari Msangi. Shahidi huyo amesema alimpeleka Bakari Msangi hospitali Februari 10, 2021, lakini yeye hawezi kufahamu tarehe 10 Machi iliyoandikwa hospitali na kwamba anayeweza kujibu ni daktari. Amesema walikuwepo watuhumiwa wawili wanaodaiwa kumshambulia Bakari Msangi, ambapo mmojawapo amemtambua mahakamani hapo kwa jina la Daniel Mbura, ambapo ameeleza Deogratias Peter ambaye ni mtuhumiwa amekimbia, ambapo hadi sasa anatafutwa na jeshi la polisi. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Odira Amoro ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 6, 2021 ambapo jamhuri italeta shahidi mwingine mahakamani hapo. Hizi ni updates pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.